E bana, mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upita taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel zetu pendwa kabisa ya Rich Sport. Sambamba kabisa tuko na Sun Sport ili kukupa habari ambazo zenye kweli takriban 100% ndiyo kazi yetu. Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko, uambie like now screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time round, hiyo katika swala zima la kimichezo ama katika swala zima la hapa na pale. Sasa sisi tunakupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Sasa bana, niko na story hapa ambayo ime happen this time round. Kumbuka ligi ya NBC bado inazidi kupamba moto katika hatua hapa na pale, iwe katika nyadhifa za kile ambacho tunachokiamini, na wengi wametamani kujua issue imekaaje katika lengo la hapa na pale, kuhakikisha kwamba anatafuta magoli ni ya mapema mapema. Sasa bana, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua mchepuko mbele nao screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time around bana. Sasa niko na story ambayo ime happen this time around. Kumbuka kesho of course tunaenda kucheza mpira ambao utazua gumzo na kutake over. Itakuwa ni Yanga Sports Club dhidi ya Mbeya City. Mpira utachezwa saa 12 na dakika 15 masaa ya jioni kabisa, na ndivyo ambavyo furaha itakuwa kubwa sana kwa kikosi cha Da Young Africa ambao makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba wanafind zile alama tatu za mapema mapema. Tungoje issue na kaji. Kumbuka kocha Nasib Nabi amepanga kikosi chake katika hali ya kwamba kuhakikisha kwamba vitu ambavyo wanavyoviamini katika kuhakikisha kwamba anatafuta magoli ya mapema mapema basi itapatikana punde si punde. Furaha imekuwa kubwa sana kwa timu ya mabingwa barani Afrika katika engo za hapa na pale. Kila kitu ambacho unachokiamini ni kuhakikisha kwamba atafuta magoli ya mapema mapema. Ndivyo ambavyo furaha imekuwa kubwa, na niko na kikosi changu kizito ambacho kikosi hichi amekipanga kocha mkuu, kocha Nasib Nabi kushindana na kocha Kazem Burundiani, wanahakikisha kwamba wanapata kile ambacho watu wanachokiamini. Baadaye tutakuja kukupa baadhi ya wachezaji ambao watakosekana katika mechi ya kesho ambayo itakuwa Mbeya City, of course ni Yanga Sports Club dhidi ya Mbeya City. Bana, niko na kikosi changu kizito kweli kweli katika hatua hapa na pale. Bana, niko na Diarra, niko na Dijob, niko na of course niko na Job, niko na Mwamnyeto, niko na Baka, niko na Kibwana, niko na Lomalisa, bana, niko na Aziz Ki, niko na Mauya, niko na Shua Boy, niko na Faisal, niko na Clement, niko na Mayele. Sasa katika upande wa sub niko na Msheri, niko na Bangara, niko na Dijuma, niko na Khalid Aucho, niko na Mauson, niko na Moloko, niko na Yusufu, niko na Faridi, niko na Tuisila. Hao ni watacheza katika kikosi cha kesho, of course ni Yanga Sports Club dhidi ya Mbeya City ambao tushakwisha kutamatisha mechi kati ya Mbeya City dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Sokoine ambapo goli lilizua gumzo na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii. Na wengi wametamani kujua issue imekaje. Kumbuka ligi kuu katika msimamo wa ligi bado wanazidi kuongoza timu ya mabingwa mara 28 inazungumzia Yanga Sports Club. Wenyewe wanaamini kabisa katika hatua hapa na pale. Hata msimu uliopita ni mabingwa watetezi ambao walifanya vizuri katika msimu uliopita ligi kuu na wakapata kitu ambacho wanachokiamini hivyo katika nyadhifa za hapa na pale. Pengine wengi wanatamani kujua issue imekaje katika kikosi cha hapa cha Yanga alichokipanga kocha Nasib Nabi, basi watapata matokeo ambayo wanayoyaamini ni ya mapema mapema. Kumbuka Stephane Aziz Ki bado anazidi kudunda dunda katika hatua hapa na pale, na kila mtu anatamani kujua issue imekaaje. Pengine Yanga Sports Club itatafuta kile ambacho wanachokiamini katika engo ambazo wanazoziamini. Pengine mimi naamini kwamba kikosi cha Da Young Africa kinaenda kufanya vizuri kesho, kwa sababu tuone katika hatua hapa na pale. Kumbuka bado ligi kuu inazidi kupamba moto, ambapo kesho ni Yanga Sports Club dhidi ya Mbeya City. Kocha Nasib Nabi amepanga kikosi chake mapema mapema kisha kwamba atafuta magoli ya mapema mapema. Kumbuka msimamo wa ligi bado wanazidi kuongoza timu ya Young Africa. Katika msimamo huu wamepata kile ambacho wanachokiamini. Hata katika msimu uliopita kila sehemu alishinda katika magoli yote na kuweza kushindwa mechi hata moja. Ndio maana wanaitwa unbeaten. Mambo ni makubwa kweli kweli.
Katika hatua hapa na pale. Kumbuka uongozi umekamilika katika engo ambazo unazoziamini na kila mtu anaamini kila hatua hapa na pale, basi uongozi utakamilika katika kuhakikisha kwamba wanatafuta kile ambacho wanachokiamini, iwe katika nyadhifa hapa na pale, katika uongozi na kwa kila kitu ambacho wanachokiamini wachezaji wa Young Africa. Mambo ni makubwa kweli kweli, na kila mtu anatamani kujua issue imekaaje katika nyadhifa za hapa na pale. Pengine tushuhudie mtanange wa kesho ambao utakuwa ni Yanga Sports Club dhidi ya Mbeya City. Tuone kile ambacho wataonesha uwezo. Je, nani atakuwa mshindi? Na tuangalie katika dakika 90 nani atakuwa ameibuka kidedea na katika msimamo wa ligi na kitapenduka kipi ambacho kwa siku ya kesho. Katika upande wa comment mtazamo wako, je, utabiri wako upoje katika upande wa kesho? Na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Screen Protector Akili Richard Sanga, utakuwa umeitisha kujaribu kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na comment, utakuwa mjanja kila siku. Baadaye tutakuja kukupa listi nzima kabisa ambao watu washiriki kesho katika uwanja wa of course wa Benjamin William Mkapa. Tungoje makubwa kweli kweli. Saa 12 dakika 15 of course mechi itachezwa jioni kabisa mapema, Yanga Sports Club dhidi ya Mbeya City kutoka kule nchini Mbeya. Kisha kama una subscribe kwa wingi, una share, una like na comment YouTube channel mbili pendwa kabisa Rich Sport. Sambamba kabisa tuko na Sana Sport. Sisi tunakupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100% na zenye kuchanganua kwa marefu na mapana. Subscribe kwa wingi, utakuwa mjanja kila siku. Once again, naitwa Screen